Inasikitisha sana Ronaldinho Gaucho alipokamatwa pamoja na yeye na kaka yake aitwaye Roberto Assis kutokana na kesi ya matumizi mabaya ya passport, yani matumizi ya passport bandia huko nchini Paraguay, na kuwekwa kizuizani katika gereza lenye ulinzi mkali sana liitwalo Agrupación Especializada kwa siku 32. Ni wachezaji wawili tu walifika kumtembelea akiwa gerezani. Anatajwa kuwa Samuel Eto'o na nyota wa kimataifa wa Paraguay Nelson Cuevas. Eto'o alipofika kumtembelea huko gerezani Gaucho na akuacha, bali aliendelea kumpigia simu kila jioni kujua Gaucho anaendeleaje na kumpa matumaini kuwa mambo yatakaa sawa na kila jambo lina sababu yake. Baada ya kukiri kuwa Gaucho kwa kosa hilo ambalo amelifanya yeye na kaka yake, walitozwa faini ya paundi 200,000 pamoja na adhabu ya uvunjaji wa sheria yenye jumla ya takribani paundi 27,000. Inaripotiwa kuwa Gaucho alimjulisha Eto'o kuwa juu ya faini hiyo ambayo alipata, lakini Eto'o alijibu hivi: usijali kaka, nitashughulikia kila kitu, na akalipa pesa yote ili Ronaldinho Gaucho aweze kuachiwa. Katika marafiki zake wote mastaa ambao Ronaldinho Gaucho alikuwa naye katika mafanikio yake ya maisha yake ya kisoka, ni huyu Mwafrika tu ambaye pamoja na yeye ambaye kuitwa nyani, lakini pia kudhihakiwa na mashabiki wabaguzi huko Uhispania na Italia, lakini wakati huu yeye ndiyo alikuwa mbele kwa ajili ya kumsaidia. Jifunze kuwa marafiki wa karibu ambao unatengeneza nao leo unaweza wasiwepo kesho, na akatokea mmoja tu ambaye haukuwa naye kabisa katika urafiki wako. Haya ni mafundisho ambayo mimi leo ninakupa, lakini pia unaambiwa kuwa hata mama yake, mke wake, ndugu zake Ronaldinho hawakufanya hivyo kama alivyokuwa amejitolea na kufanya Samuel Eto'o. Marafiki muda mwingine ni watu wa karibu sana, lakini pia marafiki hao hao wanaweza wakageuka kuwa maadui, wakakudhihaki, wakakudharau. Na Waswahili wanasema kwamba akufahai kwa dhiki ndiye rafiki bora kabisa. Sasa unatambua kwamba Ronaldinho Gaucho ana marafiki wengi sana mastaa, lakini pia hakuna hata rafiki yake mmoja ambaye alifanya vitendo hivi, kumpigia simu kila siku na kuwaza kwenda kumtembelea akiwa yupo gerezani. Lakini pia Samuel Eto'o amefanya hiki kitu, ni kitu cha kumpongeza sana Samuel Eto'o. Lakini pia tujifunze kwamba Waafrika tumeumbiwa roho ya huruma, lakini pia Waafrika ni watu ambao wanadharauliwa sana ulimwenguni. Kama tunatambua Samuel Eto'o alikuwa anadharauliwa kuitwa nyani katika swala zima la ubaguzi wa rangi huko Italy na huko ligi kuu ambapo ilikuwa inachezwa huko Hispania. Lakini pia huyo huyo ni mtu ambaye ameonyesha upendo wa dhati sana kwa Gaucho.